Or when someone is saying, "I love the way you've made your eyebrows," like the compliment I got today somewhere. I was over the moon. No one can tell me nothing after that. Hata ukakuja ukaniambia nakaa boflo, sijali, bora nimecomplimentiwa na mwanamke. It takes, I think, not a lot, but No, it means a lot when a woman says, because she knows the effort that you have put into looking a certain way.
Sema tu it takes a lot.
She knows how much it costs. She knows how much time went into it. So she's really appreciating the whole process plus the result.
Akikuuliza, "Where did you get your eyebrows?" Is this the same as you look nice, those eyebrows look nice? Like if I ask you, "Where did you get your eyebrows done?" Instead of telling you, "Oh wow, you have really nice eyebrows," or "You've done your eyebrows well."
It doesn't matter so long as it's a compliment.
Bora ameona.
Eh, bora ameziona. Hata na ukiniuliza nitakwambia, "Oh, I normally get threaded at this place." Ama me, I do microblading at this place. That's how sasa mademu wa tunachanuana kwa hii department ya urembo. So please go around and compliment a lady once you see her. And by the way, please, yeah, let's do more of that, ladies. Tusinyimane compliments.
Na pia ukiulizwa hiyo dress ulitoa wapi, acha kusema "I thrifted." Peana tu store.
But sometimes ukithrift ni hivyo, hutapata kitu kama hiyo tena.
But wengi hamtakagi kupeana hiyo store ndio mtu asikuwe na kama yako.
Imagine, no.
I thrifted.
No.
Nimeona wakicomplain TikTok. Mi sina kuambia from evidence kwa karatasi. Haya. Anyway, looking at stories haraka haraka, mwalimu, nimeona watu wameweza kusema, "You know what, CBK, you will not tell us what to do with our money."
Thank you.
And it is okay. You have said that you don't want to see Kenya shillings. Kenyan money.
Yeah.
Dola ni sawa.
Yes.
Dola kabari.
Thank you.
Kanyo kanyo sukari.
Kaende kaende.
Oh, yes. So wamesema they are going to be using dollars.
That's what we gonna do, because why? No one can stop reggae, in the words of Baba.
But Okay, nikikuletea bouquet na Ugandan shillings.
Joey. Nitakugonga nazo mbaya.
But si ni 1 million Ugandan But si ni 1 million Ugandan shillings.
You take me for a fool?
Hautaki hiyo 33 bob.
Haina uzito. Haina uzito.
It's okay. Anyway, real quick tukimalizia, DCI in Nyali have arraigned two people. That is one walishikwa na 250 grams of heroin. And this lady ambaye anaitwa Rohman was showing a very soft life on TikTok. And again, I will always repeat, ladies, msipewe pressure by some of these ladies mnaona TikTok na on Instagram, watu wa kuonyeshana pesa, eti sijui anafanya ile mnafanyaga money talk ile hello, umeshika manoti.
Hello. Hi.
Wengi ni drugs mabwana zao wanauza.
Na hata wewe ukijua vizuri sana bwana yako ako involved na hii maneno, si ujieke hizo pesa na unyamaze na utumie pesa yako.
I don't know why they feel the
No, we need to be smarter as women. Sasa hapo umejiharibia, eh? Ungekuwa unakula pesa yako polepole, wewe hujui what business, or rather we say we don't know what he does for a living, because ideally she would be innocent if she was not, if she's married to a drug dealer.
Ndio hiyo.
You are as the spouse, wo, mi sijui huyu anafanya kazi gani.
Mi hata sikuona, but hizi because apparently wanasema DCI alianza kufuatilia pale pale tu mtandao, anaona huyu, alafu alikuwa ameambiwa stori za bwana, then sasa unaanza kushikanisha huyu anaona pesa na ana kazi.
Haya. Please, muzoee kukula pesa yenu polepole.
So wewe umesema unaweza kama kuna drug dealer ambaye anakutafuta, you will still
Nimetafutwa na kadhaa, simu moja.
Unajua nilishangaa siku hizi hata usemi nikubuyie lunch, unakula tu.
Mimi ni queen cake. Mimi ni queen cake.
Unatoa
No, sijasema niliingia katika mahusiano. Big difference. What you have been chopping is my money, by the way. It's legit. It's legit my money.
Kawaida huko unanipea hata.
However, very many of these crooked men approach, especially media ladies.
Person,
We have seen it. I have seen so many.
Oh, but that aliniambia nikusalimie na nani?
Na nani?
Eh? Asi unajua yule jamaa wa gold scam.
Yule ako na madevu. Keep those friends of yours away from me wewe. Kwanza ni wewe huo unawapatia namba yangu we.